Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limempongeza kijana shujaa Majaliwa Jackson aliyeokoa abiria wa ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyojitokeza Novemba 6, 2022 Bukoba mkoani Kagera. Kijana huyo amefika bungeni leo Ijumaa, ambapo ajali hiyo ilisababisha abiria wa ndege hiyo 19 kufariki dunia na wengine 24 kujeruhiwa. Pongezi hizo zilitolewa na Spika Dr. Tulia Ackson leo Novemba 11, 2022 wakati wa kipindi cha maswali na majibu. Lakini kijana huyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Lakini kwa kujitoa hakujali maisha yake, alichofikiria ni kuwaokoa Watanzania. Kwa hiyo ni uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo sasa inatuonyesha na kudhihirisha kwamba ndani ya taifa letu tunao vijana ambao kwa kweli ni wazalendo na wako tayari kulifia taifa lao katika jambo lolote. Kwa hiyo tunamshukuru sana kijana huyu. Waheshimiwa wabunge wamefurahishwa, wameinuliwa kwa kweli na wameonyesha kwa dhati ni namna gani wanaungana mkono na kitendo cha kishujaa na cha kijasiri alichokifanya. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu aliona ujasiri wa kijana wetu, na kama mnavyofahamu aliamuru kijana huyu aunganishwe katika mafunzo maalum kwenye jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri Mkuu aliyetuwakilisha, tunamshukuru Mheshimiwa Spika, na yeye ametusaidia sana kutuunganisha pamoja ili kuungana na Watanzania, lakini kuungana na kijana ili kuendelea kumtia moyo. Kwa hiyo kama mlivyoona hapa tumeshamkabidhi ile fedha ambayo imechangwa na waheshimiwa wabunge wote, na kama mnavyoona tayari ameshajiunga na jeshi. Kwa hiyo nitoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwa wamoja katika kila jambo ambalo linahusu Utanzania mahala na wakati wowote, iwe katika raha, iwe katika tabu. Kwa hiyo labda tumpe nafasi kijana wetu na yeye kama ana maneno mawili matatu ya kusema aweze kuzungumza baada ya kuwa amekuja hapa bungeni na amekabidhiwa huo mchango wa waheshimiwa wabunge.
Yeah. Kwa majina naitwa Majaliwa Jackson Samueli na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunipatia ajira ya kudumu, na nashukuru kitengo cha zimamoto na namshukuru Mheshimiwa Kamishna kwa kunipokea vizuri, kwa mapokezi yao mazuri, na nawashukuru wabunge wote kwa michango yao na Mungu awabariki. Asante.
Hii ni Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.